Tunamshukuru Mungu wetu kwa rehema zake. Ametufanyia huruma, ametufanyia rehema katika kutuokoa. Hilo ni jambo kubwa sana. Ukisikia neno wokovu ni neno kubwa mno, na sisi sote Mungu ametufanyia huruma zake ili tuweze kuja, tuweze kumwabudu anapothibitisha wokovu wake kwetu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa mara ya kwanza kufika hapa Ruaraka. Nashukuru sana Pastor kwa ukaribisho na utambulisho kwetu sisi na kuna neno kuu la mikutano hii. You have a very unique theme for 2024 camp meeting here, Salvation Simplified. An examination of sanctuary services and message. You are very lucky to have this theme. How I pray that you take it serious, you invite your friend, you keep on praying throughout this week. And our God is so merciful, compassionate, lovely. And we believe that will be revealing himself, his purpose, why he led our leaders to come up with this unique theme. And may God bless each one of us as we live up and we live in and we use this theme to cheer one another with a message of hope. Kwa hivyo ninaamini Mungu atafanya, ninaamini Mungu atatubariki. Salvation simplified, not complicated, simplified. Hili limekuwa wazo la Mungu. How can I make it simple that even a child may understand the plan of salvation? So whenever I stand up, whenever I have this opportunity, I pray that God will help me to walk on the theme, the sanctuary, where our hope, the Christian hope, the Christian consummation hope, the highest hope that we have, it is in the sanctuary. Watu wengi kwa kutokufahamu sanctuary ni nini, we normally confuse with the church, and we think the church is the sanctuary. But the church is not the sanctuary. Na ni kwa sababu sisi siku hizi hatuji na hao wanyama hao kufanya kafara, ni rahisi kutoelewa hasa ni nini, lakini ni mpango mkubwa mno. And the theme text also comes from Psalm 77 and verse 13. Your way, O God, is in The sanctuary. Kwa nini huyo anayeimba nyimbo hivi anasema njia ya Mungu iko katika utakatifu? Hiyo ndiyo text ambayo tutasafiri nayo, ndio imebeba hiyo theme. Salvation, the transcend God, the immanent God, very far away, but he is also very close to each one of us. Kwa anaposema sanctuary, Mungu anataka. Kwa hiyo ninaomba Mungu atujalie sote. Kwa nini njia ya Mungu i katika patakatifu pake? Huwezi ukampata Mungu mpaka upite patakatifu. Ndio njia aliyoweka. Kwa hivyo tuna hili neno kuu, na hiyo sanctuary ipo tu kwa jambo moja, salvation. What is salvation? Ambayo tunaenda kuiona akifanya kuwa rahisi, wokovu umerahisishwa. Salvation simplified. Kwa hiyo jioni hii ya leo ninahitaji tu kuona maana ya hilo neno sanctuary, alafu tupate kupumzika. Tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kutupatia nafasi ya kuja mbele zako. Asante kwa uwepo wako na asante kwa kuwepo kwa neno lako, na hivyo Roho wako Mtakatifu akaseme nasi na atujalie kuelewa tunapoitikia sawasawa na mapenzi yako. Tumeomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Njia ya Mungu i katika patakatifu. Neno limetumika hapo, the Hebrew word that is translated as patakatifu in Swahili version, or some English versions, we have several English words. The first one, holy. Another word, holy place. Another word, sanctuary. Wakati mwingine kwenye context ndio inayotusaidia kujua which word are you going to choose when you are translating the Hebrew word that is used. Neno la Kiebrania iliyotumika inaitwa Kadosh, ambalo wakati fulani neno Kadash, Kodesh. Hili neno ambalo ndio limetafsiriwa katika version mbalimbali, King James Version, Revised Standard Version, ama wengine mpaka wanazungumza holiness as an adjective. Lakini ukiangalia context ya hii song, hii hymn ya 77 Psalm, kwa sababu iko kwenye stanza 3, kwa sababu hiyo chapter ama hii hymn ya Psalm 77 inazo stanza 3, and they will explore us from tomorrow. Kwa kuangalia na mpaka mwimbaji anafikia kusema the way of God is in the sanctuary, kwa sababu kuna shida zina press challenges of the lives of these people, mambo ambayo alikuwa anayapitia humo ndani mpaka anakuja kugundua. Kwa hiyo neno Kadosh ambalo lina maana ya holy, holy place, sanctuary, ndio linatafsiriwa hivyo. Kwa hiyo ukiwa na English versions unaweza ukakuta umetafsiri holy, unaweza ukakuta umetumia neno holy place, unaweza ukatumia neno sanctuary.
Mungu alimwambia Musa. Nafikiri kuna watu wanaweza kawa na microphone. Tuna hizo hizi wired microphone and wireless, na tunaweza tukasoma pamoja. Wakati Israeli wametoka nchi ya Misri na wako pale Horeb, na Mungu akamwambia Musa ya 25 ya Kutoka na ile aya ya 8. Hebu soma tu hapo, mtu wa Mungu.
Inasema, nao na wanifanyie patakatifu,
Nao wanifanyie patakatifu,
ili nipate kukaa kati yao.
Ili nipate kukaa kati yao.
Kati yao.
Why? Ile neno limetumika pale kwa sababu ameliunganisha ni miskan, ambalo inaitwa hilo neno ambalo limetumika pale patakatifu, ambalo ndio miskodesh, ambalo linatoka na ile neno lile lile kodesh ama kadesh, ambalo linapotafsiriwa pale linamaanisha sehemu ya kukaa, place. Kwa hiyo paraphrase neno straight, a dwelling place, somewhere that I may lodge, napoweza kutulia. Lakini pia wameeleza hilo hilo neno ambalo limetokana kwa sababu tuko limeunganishwa. Kwa hiyo wanasema ni sehemu ya maskani, a palace. Kwa ukizungumzia ikulu ya nchi hii, pale president anafanyia kazi ya majukumu ya taifa la Kenya, anasema hiyo ni palace. Hiyo neno analotumia pale, tell the children of Israel, wanifanyie palace, yani hiyo ni ikulu yake, the tabernacle, lugha nyingine inayotumika, ambayo ndio maana nasema a dwelling place, not just once, no, not just for a few days, a place. Nataka nikae permanently kati yao. Tell the children of Israel, why them and not God himself? Anashindwa nini kutengeneza yeye mwenyewe? Badala yake anasema waambie wanifanyie patakatifu, a tabernacle, a dwelling place, a palace. Lakini palace yake ni nini? Tabernacle yake ni nini? Holy place, Kodesh. Kwa hiyo anaweka wazo kwa wana wa Israeli, anataka atengeneze eneo ambalo ni takatifu akae, lakini hakai tu among them, in the midst of them, ila anataka akae akifanyaje? Hebu nenda kwenye Kutoka sura ya 39 na ile aya ya 32. Feedback. Walifanya nini waliposikia wafanye patakatifu, Mungu akae katikati yao? Then we are told the response of the children of Israel. 39, the book of Exodus and verse 32. Hebu soma hapo nini kinazungumzwa.
Inasema basi ndivyo
Hiyo microphone inafanya vitu fulani. Hii ni itikio ambalo linatumiwa kutueleza Israeli walifanyaje kwa ile command ambayo Mungu alimwambia, kwa sababu ile ilikuwa ni imperative, let them make, wafanye ala sehemu ya yeye kukaa kati yao. Soma sasa 39 Kutoka na ile aya ya 32.
Inasema basi ndivyo ilivyomalizwa kazi yote ya maskani ya hema.
Hivyo ndivyo ilivyomalizika kazi yote ya maskani. Hilo neno Kodesh, Miss Kodesh, ambayo inaelezea ilimalizika kazi ya maskani. Hata leo watu wanasema kwa Kiswahili, unaenda wapi? Wanasema naenda maskani. Na hilo neno maskani ambayo limetumika pale, ama neno la Kiebrania linaitwa ohel. Maskani manake home. Kwa Kwa hivyo unaona hiyo maana yake anaposema fanya sanctuary, a home for God to dwell, inaitwa maskani, ama kama ingetafsiriwa Kiswahili kwa leo angesema ikulu, palace. Na sio anayeingia anatoka kama viongozi wetu wa kiserikali ambao wanakaa miaka 5, election inakuja miaka 5 mingine, akikamilisha kwa mujibu wa constitution, je, mwingine anaingia. Lakini sio permanent maskani, eneo ambalo anapaswa akae permanently. Kwa Israeli wakamaliza kufanya. Aha, msomaji.
Inasema wakamaliza kazi yote ya maskani ya hema ya kukutania
Ya hema ya kukutania
na wana wa Israeli.
Na wana wa Israeli. Kwa hiyo ile maskani ni Mungu anaposema nifanyie patakatifu nikae kati yenu. Hapa anasema sio tu Mungu anakaa kati yao, ni hema ya kukutania, the meeting point, sehemu ambayo nataka ni kutane na Waisraeli. Ukisikia sanctuary ni eneo la kukutania na Mungu, sio Waisraeli wakutane, never. Ni eneo la Waisraeli kukutana na nani? Kwa hiyo fanya patakatifu, eneo la tukutane pale. Ndio maana mwimbaji anasema njia ya Bwana katika utakatifu. In the sanctuary is a meeting place, the palace of God, a home for the saints together with God. Mungu atujalie wiki hii, kwa sababu anaposema na kusema nanyi, ana simplify salvation. Unless we understand how God works, maana anafanyaje ili mimi na wewe tujue anavyotuokoa. Ameamua atengeneze another world, a different world in this planet Earth, to make it simple that we may hear, we may see, we may perceive, we may understand and we may respond. Mungu atubariki na atujalie tafakari hilo katika juma hili lote, kwa jina la Yesu, amina.